Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Weekend warm up, setup, kila kitu iko ready. But unfortunately chenye hamjuangi guys, kazi yetu inakuanga challenging sana.
Wadau, you can't believe what is trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Kenyan YouTuber and content creator Commentator 254 ameenda mbele na kufungua moyo wake kwa mafans wake about the challenges ambazo amekuwa akizipitia with his popular show The Weekend Warm Up. Hii show yake iliweza kuwa launch August 30th this year, ambayo ina feature celebrities ambao wanashare their insights about their private lives na kuwapa platform ya kuconnect with upcoming artists na their fans. Hii show yake kuna wakati pia iliweza kuwa compared na show ya Oga Obinna inayofahamika kama Obinna The Weekly Show. Lakini kuna wakati pia Oga Obinna alisema kwamba commentator amecopy paste everything, na pia akaenda mbele kusema kwamba the industry has got a big cake na kila mtu anaweza pata a piece of it. Na pia kuna mafans wa commentator ambao walienda mbele na kuweza kumdefend na kuargue kwamba that the online space has room for similar shows, especially as each creator brings their unique flavor to their content. Despite hii show ya commentator kuwa very much successful, imekuwa pia na changamoto za hapa na pale, na huyu kaka alienda mbele na kusema challenges ambazo amekuwa akizipitia through Instagram kwake, ambapo alisema kwamba "Hey fans wangu, I need to share something with you about my challenges ambazo nimekuwa nikizipitia. I want everyone to understand that I'm going through, nimekuwa na challenges mob kwa my show The Weekend Warm Up. Ni vile tu I don't want to give up, but aki nimekuwa na stress sana. Acheni tu niwaambie ndio mjue pia it's not easy, guys." Huyu kaka alienda mbele na kusema kwamba location ndio imekuwa tatizo kubwa kwake. Alisema hivi, "The location kupata ndio inatusumbua. Juu we and the team are always moving kila Friday to new places and mambo imekuwa difficult sana. Kila Friday unapata na spend pesa mob yenye hairudi through the views and sometimes mtu feel down." Commentator alienda mbele na kusema kwamba despite kwamba show yake haiachieve vyema kabisa, ako na maono kwamba itakuja kujipa siku moja. Alisema hivi, "Lakini cause I have a vision for this show, I don't want to let it go. Hata kama hatupati view saa hii, I have faith in God itafunguka." Na despite huyu kaka complain about his challenges, alienda mbele na kucall for support. Alisema anaomba in case kama kuna mtu ambaye ako na an open space kama restaurant, studio ambao wanaweza partner moja na yeye ndiposa aweze kupiga show yake ya Friday. Alisema hivi, "In case you know of a grill, restaurant, studio that can partner with me, unaweza hook up. Let's meet on Friday mahali tu tutapata, nitaichapa," he said, adding a touch of optimism despite the difficulties ambazo anazipitia. Guys, what's your comments about this?